Na sasa tuna programu yetu ya Wadada Center ambayo tunaifahamu. Hii ni kwa mabinti ambao wanahitaji kujikomboa. Hawana mitaji, hawana biashara, wapo tu majumbani. Hizi sio zama za kukaa na kusubiria sijui uolewe, sijui unasubiria nini, au kuchagua kazi. Mwingine anapiga simu anauliza, kuna kazi za saluni, kuna kazi za dukani, kuna kazi sijui za ofisini. Jamani, hata nyumbani ndio ofisi, kazi za nyumbani ndio ofisini kwako. Na ndio maana wasichana wengi wa kazi mnaishia kuwaleta watu kwenye ofisi zenu, kwa maana majumbani bosi ametoka, unaingiza watu. Wengine wanaingiza hadi wanaume. Wengine wanafanya vitu vya ajabu kwa sababu hamuoni kama hapo ni ofisini. Kwa hiyo acha kuulizia kazi za saluni, sijui za dukani, sijui za ofisini. Ofisi ni hiyo nyumbani kwako, hapo unapofanya kazi hapo nyumbani ndio ofisini.
Kwa jina naitwa Salha, nimetokea Mwanza, nimekuja kwenye hiki kituo cha Wadada Center kwa ajili ya kutafuta ajira. Kiukweli tangu nifike hapa nimepokelewa vizuri, nimejifunza vitu mbalimbali, nimejifunza kupika, usafi wa mwili, usafi wa nyumba, nimejifunza kuheshimu wakubwa kwa wadogo, kuheshimu watu mbalimbali pia. Nimejifunza kufanya vitu vingi, mapishi, kufuta madirisha, kupika, yani kila kitu nimejifunza vizuri.
Kwa sababu nimeanzia hapo na mpaka leo nimefika hapa. Ukiwa na malengo unafika. Mimi nimeshakamilisha malengo yangu. Nani asenijua Tanzania kama wako wachache, lakini nilikuwa mfanyakazi wa ndani. Nimefika hapa kwa sababu nilikuwa na malengo. Kwa hiyo ukiwa na malengo, haijalishi unaanzia wapi, haijalishi. Weka malengo yako, pambana, utafika unapopataka. Kwa hiyo programu ya Wadada Center ni ya kuendelea kuwajengea uwezo wasichana waweze kujenga malengo na kuyaona kwamba wakipambana, wakiweka malengo wanaweza kuyatimiza. Na mimi ni mfano na ninakuhakikishia kwamba ukiamua kupambana unaweza. Ndio programu yetu ya Wadada Center ambayo pia inamsaidia msichana wa kazi za nyumbani kuweza kufahamu namna ya kufanya kazi vizuri, kazi kwa weledi, kazi kwa ubora, kazi kwa heshima. Kazi unaiweka wewe, ile kazi inakuwa na hadhi. Sasa ukiidharau lazima na wewe utadharauliwa, lakini ukiipa thamani na wewe utathaminiwa. Mambo ndio yanavyoenda hivyo. Kwa hiyo karibuni sana kwenye programu yetu ya Wadada Center. Ukitaka kazi za nyumbani utapata. Ukitaka mfanyakazi wa nyumbani ambaye anajua wajibu wake, amepita hapa, sisi tunasema hapa ni jeshini bwana. Unatakiwa ufahamu namna ya kuweza kukabiliana na maisha. Kwa hiyo ukija hapa huwezi kushindwa kufanya kazi ya nyumbani. Hiyo ni kitu kidogo sana. Unajitambua na unakwenda kupambana. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwenye programu hii ya Wadada Center. Ni moja kati ya programu ambazo kwa kweli mimi nazifurahia kwa sababu ndio iliyonitoa.
Kwa jina naitwa Salma Omari Seremani, na umri wa miaka 22, elimu yangu ni kidato cha tatu. Nimetokea Morogoro, nimekuja hapa kampuni ya Wadada Center kwa ajili ya kutafuta ajira, kwa ajili ya maendeleo yangu ya baadaye. Nashukuru Mungu nilipokelewa vizuri na matroni wetu kipenzi Dada Loveness. Na nashukuru Mungu nimejifunza mengi kupitia kampuni ya Wadada Center. Nimejifunza kuishi na watu vizuri, kuwa na heshima ninapoenda kufanya kazi, kuwa mshapu, niamkapo asubuhi, nifanye usafi, kudeki choo, usafi wa jikoni, usafi wa mavazi yangu, hata watoto wa bosi kuwajali na kuwalea kama wadogo zangu ama mtoto wangu. Kikweli nashukuru sana Mungu, na mawazo yangu ya baadaye nije kufungua restaurant yangu na kujiendeleza kozi ninayoipenda. Na ushauri wangu kwa wadada wenzangu, tusichague kazi, maisha popote ni kupambana. Tukijiamini wanawake tunaweza, wanawake tupige kazi.
Kwa jina naitwa Hidaya Hamisi, natokea Arusha. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta kazi baada ya kuangalia kwenye kipindi cha Wanawake Live. Malengo yangu ya baadaye ni kupata mtaji wa kufungua biashara yangu ambaye nitajiendeleza na kujikimu maisha yangu, na namwahidi huyo bosi atakaye kunichukua mimi na kwenda kukaa naye kwamba nitafanya kazi kwa ufanisi. Kitu kilichosababisha mimi kutafuta kazi ni kwa sababu wazazi wangu hawana uwezo wa kuniendeleza. Kwa hiyo nimeamua nitafute mimi kama mimi ili baadaye niweze kufungua biashara yangu au niweze kujiendeleza kupata ujuzi wa kuendeleza maisha yangu kwa uhakika. Malengo yangu ya baadaye ni kuja kuwa na biashara, kwa mfano biashara ya nguo, nataka kuja kuwa designer hapo baadaye baada ya kupata mtaji utakaoniwezesha mimi kuendesha biashara yangu.
Kwa hiyo karibuni sana. Ni eneo ambalo linakufundisha maisha. Unajua namna ya kujipangilia maisha yako, Kufanya kazi zako vizuri na kuweza kutimiza malengo. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Niseme tu kwamba nakushukuru kwa kuangalia kipindi. Sisi tumetimiza miaka 10, tunayo furaha kubwa sana. Yaani furaha tulionayo hatuwezi kusherehekea siku moja, siku mbili, wala mwezi mmoja, miezi miwili. Mwaka huu wote unaokuja sisi tutakuwa tunaimba kuhusu kutimiza miaka 10, kwa sababu ni moja kati ya lengo kubwa tulilokuwa tumejiwekea la kuweza kufanya kazi hii bila kukoma, bila kuchoka. Kuweza kupambana mpaka miaka 10 ni furaha kubwa.